Nisha darasa la sita, nilikuwa nataka niende la saba.
Nice. Mtazamaji wa Dems Media, mimi ni Abdul Juma na leo hii kwenye D Mtaani tunakuja kupiga story na wapambanaji ambao wapo kitaani kwa sababu ya kusaka pesa, kusaka mapene ili kuangalia namna gani ambavyo maisha yao yataendelea. Na leo hii mtaani tutakuja kukuletea story nyingi ambazo ulikuwa unazitamani kuziona, changamoto ambayo wapambanaji wanapitia na mambo mengi kibao ambayo utakuja kuyafahamu. Nikukaribisha tu kusubscribe Dems Media, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yetu yote ya kijamii Instagram, TikTok na Facebook ni Dems Media 1. Utakuwa unafanya kitu cha maana kabisa. Asante. Mambo vipi mdogo wangu?
Safi, shikamoo.
Ah, fresh. Naona hapa una mzigo wa mayai. Vipi kwanza hapa bei gani?
Ah, 500 tu.
500. Tuone kwanza moja hapa. Hata hili hapa. Vipi hizi harakati zinaendaje yani kwa upande wako? Ziko poa tu?
Ziko shwari kabisa.
Zinakufanya ndo unapata chochote kitu?
Napata pesa. Hizi harakati napata pesa kununua nguo nini.
Okay. Naona upo mtaani sasa hivi. Hebu kwanza tuelezee kidogo kuhusiana na life yako ya nyumbani. Unasoma?
Hamna, niliacha shule.
Uliacha shule. Da, bado umri mdogo sana umeacha shule. Sababu nini?
Sababu ni changamoto za nyumbani.
Nyumbani. Mama, baba vipi hawapo?
Wapo ila tu ndo hivyo hawajiwezi.
Ah, yani changamoto ni pesa ndo ambayo imefanya uingie mtaani. Na huu mtaji ilikuwaje mpaka umeupata?
Huu mtaji nilikuja kumfanyia bosi, nilipomfanyia bosi nikapata kwa kwangu, ndo na mimi nafanya kazi yangu.
Yaani ulianza kwanza kwenye kumpambania bosi wako, kila baada ya muda fulani unampa cha kwake, afu ndo ukapata mtaji wako. Na hii hivi kwa siku unaweza ukaingiza shilingi ngapi kama faida?
Faida naingiza 10,000. Tukitoa matumizi inaweza kabaki hata 8,000.
Hata 8,000. Sasa hiyo 8,000 inakuwaje? Nyumbani huko wewe mwenyewe au kuna wadogo zako?
Nyumbani wadogo zangu wapo, wazazi wangu wapo.
Na kuna kaka mkubwa ndo mkubwa?
Mimi ndo wa kwanza kuzaliwa katika familia yetu.
Na nyumbani ni sehemu gani?
Nyumbani ni kijiji cha Biharu, wilaya ya Buhigwe.
Biharu, Buhigwe. Sasa hebu kwanza nikupe hongera kwa sababu inaonekana wewe ni mpambanaji sana yani. Na hizi harakati ulianza una muda gani sasa hivi toka unafanya haya mambo ya kuuza mayai?
Nilianza mwezi wa 5, lakini bosi nilianza mwezi wa 4.
Okay.
Bosi nikafanya mwezi mmoja kwake, ndo nikafanya kazi zangu kuanzia mwezi wa 5. Kwa hapa na miezi miwili naenda miezi mitatu.
I say, hongera sana. Na ni changamoto gani ambazo unapitia kwenye hii kazi?
Changamoto ziko nyingi. Kwa mfano ukienda kuuza mayai ukaacha kuuza hata moja, hizo zote ni changamoto mbalimbali.
Lakini mara nyingi kwa siku yote haya yanaisha.
Yanaisha, yakibaki yanabaki moja mawili.
Pole sana. Sasa hebu tuelezee, ulituambia kwamba umeacha shule kwa sababu ya changamoto za kifamilia, ni pesa nini, vitu kama hivyo. Ikitokea labda kuna mtu ambaye anataka haja ya kulipia ada shule, urudi tena kule mzigoni, inawezekana?
Naweza nikasoma nikaendelea.
Na ulisha darasa la ngapi?
Nisha darasa la sita, nilikuwa nataka niende la saba.
Aisee, parefu. Sema chochote cha kushare na watu, kipi ambacho unaweza kuambia watu ambao wako mtaani, labda watoto kama wewe ambao hawapambani, labda imefikia hatua mpaka wamekaa tu mtaani hawafanyi chochote, unawashauri nini?
Na washauri tu wao waendelee na kusoma, maana hii kazi ni ngumu.
Ngumu sana. Pole sana. Hebu kwanza nipe chumvi kwanza hapa. Acha nitumie hii hapa. Kwa hii hapa ndo 500, si ndio? Wanangu wa D Mtaani, kama unavyoona hapa tuko na kijana ambaye ni mpambanaji na anaendelea kujitafutia riziki kupitia hii biashara ndogo ambayo anaifanya, na yote haya yanatokea kutokana na kile ambacho anadai kwamba aliacha shule kutokana na familia imekosa uwezo wa kumrudisha shuleni. Sasa wewe kama Mwana D Mtaani, Mwana Dems Media, una kipi cha kuzungumzia kuhusiana na swala hili hapa ambalo tumekutana nalo leo mtaani? Sasa hebu tuambie maisha ya nyumbani yako vipi? Unapata kwa siku 8,000. Hiyo 8,000 ikifika nyumbani unaigawa vipi ili kuendeleza biashara yako, lakini pia nyumbani wapate chochote kitu, inakuwaje hapo?
Sisi watumii siku hiyo hiyo. Natumia mwezi ufike ili natumia hela nzuri.
Yaani wewe uko hapa tu kupambana alafu nyumbani ndo kama hivyo unasubiri mpaka mwezi
utimie ndo nawatumia hela.
I see. Ni muda gani uko hapa?
Na muda karibia miezi 3.
Uko hapa tu mjini hapa? Umetoka nyumbani umekuja mjini kupambana.
Eh.
Hongera sana ise.
Ah.
Neno la mwisho basi kwa watazamaji.
Wao tuendelee na uchambuzi. Maisha yaendelee.
Okay, asante sana. Shukrani mdogo wangu. Asante. Subiri nikupe cha kwako. Subiri yule mshikaji pale anakupa, sawa? Mwana D Mtaani. Hii ni Dems Media kwa mara nyingine nikwambia subscribe, like, comment, lakini usisahau kushare na wana. Mimi ni Abdul Juma the Monster na bado tuko mtaani kuendelea kukukusanyia vile ambavyo vinaendelea kujiri mtaani. Usisahau kuwa pamoja nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Twitter na Facebook Dems Media 1. Tukutane kwa mara nyingine. Bye bye. Chao, na nyuma ya kamera yupo Breezy.